Karibu tena kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye masuala yako ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa za wewe ambao unaangalia video kuweza kujua jinsi gani unaweza ukatatua changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye masuala yako ya ufugaji wa kuku ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kwenye hivi nataka nikuonyeshe mambo matatu ambayo yatakusaidia wewe kujenga biashara vizuri kabisa pasipo na changamoto yoyote. Na kiupande mwingine, haya mambo ndiyo yanasababisha watu wengi au wafanyabiashara wengi washindwe kufikia vitu ambavyo wanavitamani kwa sababu ya kushindwa kufahamu mambo ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya biashara zao ili yawasaidie kuweza kujenga biashara vizuri kabisa. Kama ukiyazingatia haya mambo matatu, kuna uwezekano mkubwa ukaanzisha biashara ambayo mwisho wa siku ikaja kuletea matokeo makubwa zaidi kwenye eneo lako la biashara ambalo unalifanya. Angalia video mpaka mwisho ili uweze kujifunza mambo matatu ambayo ni muhimu sana kwenye biashara yako ili uweze kufanya vizuri kabisa. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu tunapoziweka kwenye hii channel, itakusaidia sana. Kuna mambo mengi sana ambayo wewe kama mjasiriamali, wewe kama mfanyabiashara ambao upo kwenye biashara aidha ya ufugaji au ya mazao, lazima uyafahamu ili yakusaidie kujua maendeleo ya biashara yako. Wafanyabiashara wengi wanaingia kufanya biashara pasipo kujua ni kwa nini wameingia kufanya hiyo biashara. Na wewe kama mfugaji, wewe kama mfanyabiashara, lazima ujue vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia sana wewe kujua maendeleo ya biashara yako. Kuna mambo matatu ambayo kimsingi kila biashara inayo haya mambo matatu. Na wewe kwenye biashara yako, kama haya mambo matatu hujaweza kuyazingatia, ni muhimu ukayafahamu ili uweze kuyafanyia kazi na mwisho wa siku uweze kufanya biashara ambayo itakuletea matokeo mazuri zaidi. Jambo la kwanza, kwenye biashara lazima kunakuwa na malengo ili hayo malengo yasaidie biashara iweze kufanya vizuri. Kwenye kila biashara kuna malengo ambayo yanawekwa ili kusudi biashara iweze kufanya vizuri. Na biashara nyingi ambazo naziona leo zinashindwa kufanya vizuri katika soko. Moja ya maeneo ambayo yamekuja kuleta mkanganyiko sana ni pamoja na kukosa malengo ya hiyo biashara. Na kiupande mwingine, kama biashara yako ambayo unaifanya ya ufugaji wa kuku au biashara ya mazao au biashara nyingine yoyote, kama haina malengo, kuna asilimia nyingi sana ya hiyo biashara kushindwa kufikia pale ambapo unapatamani. Mambo ambayo yatasaidia hiyo biashara iweze kufanya vizuri ni pamoja na malengo au mpango wa hiyo biashara ambayo unaifanya, aidha ya ufugaji wa kuku au ya mazao, ili uweze kufanya vizuri. Kimsingi malengo yanatofautiana kwenye kila biashara na kwa kila mfugaji ambaye anafanya biashara ya ufugaji wa kuku. Na inawezekana wewe malengo yako makubwa ni kuweza kuzalisha biashara nyingine kutoka kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya, au malengo yako makubwa ni kuweza kuwahudumia wateja wengi zaidi kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya, au malengo yako makubwa ni kuweza kupanua na kujenga kampuni ambayo inaweza ikawasaidia watu wengi kuweza kupata huduma kwa urahisi kabisa kulingana na biashara yako ambayo unaifanya. Ili wewe uweze kufanya biashara vizuri kabisa, lazima utambue malengo ambayo ni ya msingi kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya ili yakusaidie kujua maendeleo ya biashara yako ambayo unaifanya, aidha ya mazao au ya ufugaji wa kuku. Ukiweza kulifanyia kazi hili na kujua lengo la hiyo biashara ambayo unaifanya, itakusaidia wewe kuweza kujua aidha unapiga hatua kwenda mbele au haupigi hatua. Hii ni sehemu kubwa sana ya biashara yako, ukiifahamu itakusaidia sana. Jambo la pili ni timu au watu ambao wanaweza kufanya kazi kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya. Kwenye masuala mazima ya biashara, tunaanzisha biashara ili tutafute namna ya kuweza kupata watu ambao wataweza kutusaidia ili sisi tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye biashara ambazo tunazifanya. Wafugaji wengi au wafanyabiashara wengi, kitu ambacho wanakikosea sana ni kuanzisha biashara, lakini pia wanafanya biashara wao kama wao pasipo kumtafuta mtu ambaye anaweza akawasaidia kufanya hiyo biashara na kuweza kupata matokeo makubwa zaidi. Hapa inasaidia sana pale ambapo wewe unajua muda fulani wa kwamba biashara yangu ikifikia level fulani, basi kutakuwa na uhitaji wa mtu kuja kunisaidia ili niweze kuzalisha matokeo makubwa zaidi. Na wewe kwenye biashara yako ambayo unaifanya, haijalishi ni ndogo kiasi gani, lakini lazima ujue ni wakati gani utafika uweze kupata mtu ambaye anaweza akafanya kazi kwenye biashara yako, lakini pia kama ikiwezekana uweze kupata watu ambao wanaweza wakafanya kazi kukusaidia mambo mbalimbali ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji. Kwa mfano kwenye masuala mazima ya biashara ya ufugaji wa kuku, kuna kazi nyingi ambazo mhusika kama mhusika inakuwa ni ngumu sana yeye kama yeye kuweza kuzifanya na mwisho wa siku kupata matokeo makubwa. Mfano, unaweza ukajikuta kwenye masuala ya uchanganyaji wa chakula, masuala ya uleaji wa vifaranga, kwenye masuala ya chanjo, kwenye masuala ya kuweza Kuhudumia kuku. Hizo zote ni shughuli ambazo ni ngumu sana mtu mmoja anaweza kazifanya ili aweze kupata matokeo. Na mara nyingi huyo mtu anaweza kujikuta anatumia nguvu kubwa, kumbe kungekuwa na uwezo tu wa kuweza kutumia nguvu kidogo na kuweza kupata mtu au watu ambao anaweza akafanya kazi hizo, mwisho wa siku akaweza kupata matokeo. Na hili litakusaidia sana pale ambapo wewe utatambua ni wakati gani itabidi uweze kutafuta mtu ambaye ataweza kusaidia kwenye biashara ili uweze kufanya vizuri zaidi. Jambo la tatu ni uongozi mzuri ndani ya biashara ambayo unaianzisha au unaifanya. Na hiki ni kitu cha msingi sana wewe kama mfanyabiashara ambaye yupo kwenye biashara ya ufugaji wa kuku au biashara nyingine yoyote. Ili uweze kupiga hatua kwenye kila biashara ambayo unaifanya, lazima uwe na uwezo wa kuweka uongozi mzuri ambao utakusaidia wewe hata kama hautakuwepo kwenye biashara moja kwa moja, uweze kufanya vizuri endapo hata kama ikitokea changamoto yoyote. Na hiki kitakusaidia sana wewe kuweza kujua madhaifu ya biashara yanapotokea pale ambapo kuna watu ambao wanafanya kazi na wewe unakuwa ni mtu ambaye una uwezekano mkubwa wa kujua madhaifu mapema yanapotokea ndani ya biashara yako. Kama una malengo makubwa ndani ya biashara yako, kama una watu ambao unaamini kabisa wanaweza kufanya hiyo biashara na mkashirikiana, lakini pia kama kuna uongozi mzuri, kuna wakati utafika wewe kama wewe haitakuwa na ulazima wa kushiriki moja kwa moja. Lakini kama una mpango wa kufanya biashara maisha yako yote, basi haya mambo ya msingi ni bora usiyachukue. Lakini kama una mpango wa kujenga biashara ambayo itakuletea matokeo zaidi hata kama hautakuwepo ndani ya biashara, lazima uweze kuyazingatia haya mambo matatu ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye biashara ambayo unaifanya. Ukiweza kuwa na malengo mazuri kwenye biashara, ukawa na watu ambao wanafanya kazi vizuri, vile vile ukawa na uongozi mzuri ndani ya biashara yako, kuna uwezekano mkubwa hiyo biashara ikaendelea kukua hata kama wewe hautakuwepo ndani ya biashara yako. Haya mambo matatu ukifanyia kazi vizuri yatakusaidia sana. Kama biashara yako ndio umeshaianza, lazima iwe na lengo kubwa kabisa au lengo ambalo ni kubwa ili likusaidie kuweza kupata watu sahihi, vile vile kuwa na uongozi mzuri ndani ya biashara yako, na hii itakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye biashara ambayo unaifanya. Kama umeenjoy kuangalia video, unaweza ukashare kwa mtu mwingine ili na yeye aweze kujifunza misingi ambayo itamsaidia yeye kuweza kufanya vizuri katika masuala mazima ya biashara. Lakini pia unaweza ukatoa comment yako ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya biashara, ikiwemo biashara ya ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.